Wewe ni familia. Respect.
Inaitwa Disconnect, kazi ya kwake Harmonize akiwa na Marioo. Hii ni jioni ya leo, ipo live and direct kutoka Dar es Salaam, popote pale ulipo. Mimi naitwa Roman Shirima. Leo kama na ugeni mkubwa sana humu ndani.
Na mzigo ni mkubwa mno
Alafu yani kama sielewi, naona kwanza kuna Konde Gang, naona kuna vyuma vingi sana vimenizunguka, manake ulinzi ni wa kutosha
kabisa.
Kuna jioni ya leo, kuna Transformer na kuna Konde Gang,
bwana,
Na kuna
Kamati Day.
na kuna kamati.
kamati ambayo inaongozwa na Miss Joyce.
Ndio maana kwa nashangaa ndugu zangu, kama muda wenu umeisha lakini bado mpo.
Tuna jambo letu.
Tunakusaidia, tuna jambo letu.
Ili jambo lilikuwa ni jambo zito. Konde, karibu sana mzee wangu.
Shukran sana brother. Unanisikia vizuri?
Nakusikia vizuri. Sogea tu karibu kwenye mic.
Nisikia basi Watanzania wananisikia.
Yeah.
Karibu sana. Kwanza umeachia bonge moja la dude.
Shukran sana man.
Yani sikutegemea kwamba kolabo yako wewe na Marioo mara mwisho naisikia haikuwa kwenye type hizi za midundo.
Yeah. Speaking of that, mimi na Marioo tumekuwa tuna focus na good music siku zote.
Ndio.
Na tumekuwa tukifocus na kuibeba Bongo Flava. Tusipoteze ile ladha ya Bongo Flava kwa sababu ndo muhimili wetu mkubwa.
Ndio.
Lakini as you know, music is a business, lakini pia mashabiki wanakuwa na matakwa yao. Kwa kumekuwa na makelele mengi. Tieni piano bwana, mbona kila mtu anafanya piano kivyake?
Ndio.
Kwa this time around nikamwambia mdogo wangu kwamba you know what bad boy, let's get it. Na wewe mwenyewe umeona nikomesha. Kwa hiyo thank you so much kwa kila mtu ambaye amesikiza amepokea.
Namba zinatembea. Namba zinatembea.
Inshallah, alhamdulillah, tunashukuru.
Jambo ni kubwa. Au City Boy unasemaje?
Mimi niko poa, sina noma kabisa.
City Boy ni mtu wa kupinga tu.
Nah, sio kila kitu my brother.
Ngoma ndo kwanza ina masaa 6 eh?
Not everything, not everything, not everything.
City Boy hata akijua kabisa bwana katika watakayoleta Grammy huu mwaka, hata akijua kabisa ni Konde, lakini lazima aweke ukakasi.
Kama ameniamini hivi.
Na kama jana Shirima ambacho nimekisema, tulikuwa tunaongelea kuhusiana na nyimbo mpya ya Zavara ambaye kamshirikisha Harmonize.
Ndio.
Nikamwambia kabisa Anje, yani Harmonize kamchukua Zavara kamtia kwenye mfuko mdogo wa jeans kapita hivi.
Kamficha kamtia mfukoni.
Hata zingine wewe unajuaga, lakini wewe ni kama unajua, ngoja ujue kwenye, kwa mfano nitolee mfano
Kama
Yeah.
askari polisi.
yes.
Yeah.
Yaani mimi nikiangalia Transformer imekaa kama ni kituo cha polisi. Au askari wakija kukuataka. Kuna mmoja anajifanya kutetea.
Afu ndio anakaa ubaoni yule.
Kuna mmoja anajifanya mwanangu tunafanyaje? Alafu mmoja ni kwamba aro.
Yeah.
Ndio, ndio. Iko hivi.
Kwa huyo ni afande Kalipi.
Lakini sisi ni familia mwisho wa siku.
Lakini ana fact. Ana fact sana na I'm proud of you brother. Thank you so much. Unajua mtu akiwa anazungumza vitu, unajua muda mwingine hutaki kila mtu akusifie.
Ndio.
Kuna mtu lazima akupe challenge uone, kwa sababu like no, it doesn't matter ufanye nini, huwezi kuwa perfect.
Yeah.
Yes, afu wana criticize na kuzingatia.
Kwa hiyo yes of course. Kwa mimi ukiwa nazungumza najifunza kwamba okay, katika vitu atakavyo ni criticize, lakini kuna kitu nitajua kabisa kwamba hichi inawezekana ni kweli. So keep doing that. Mimi naamini hata wasanii wengine pia wataichukulia hivyo.
Ndio.
Thank you my brother.
That's good, that's good.
Bana, leo mitandao imelipuka sana. Tena imelipuka kupitia page ya Profesa Majizo mwenyewe. Umeona kuna jambo kuelekea tarehe 25 Mei. Hii ni 005 au 005?
Hii inaitwa 005, lakini mimi leo sitakuwa mwongeaji, nitaacha wanakamati nikishawakabidhi tu mzigo wao, wao ndo wazungumze.
Ndio.
Kwani kwenye hilo begi kunakuwa kuna nini?
Okay, thank you so much.
Na limeandikwaje labda kwa mbele hapo tuone wengi.
Asante sana.
Mbona kama linafunguliwa kwa heshima na taadhima?
Kodi nyingi sana.
Afu kama lina ulinzi hivi.
Alafu kama lafunguliwa na funguo pia.
Kabisa. Kabisa. Kama unavyoona hapa EFM, flag ya taifa, flag ya mtaa,
Yeah.
Yeah.
TVE, lakini hapa mbele kuna Konde Gang.
Ndio.
Lakini hapa imeandikwa Konde 005 tarehe 25 mwezi wa 5 2024.
Yeah.
Hii tarehe mimi naamini itakuwa ni tarehe ya kukumbuka katika historia ya muziki wa Tanzania, lakini pia hata East Africa kwa ujumla. Ni albamu yangu ya 5.
Okay.
Naam.
Na inaweza ikawa ya mwisho pia.
Okay, ndo maana ikawa Konde 005.
Kwa hii ni special hii.
Kwa sababu 005 ni albamu yangu ya 5, naweza ikawa ya mwisho kwa sababu mimi wakati naanza muziki kuna watu ambao nawatazama kama generation yangu au walikuwa wamenitangulia.
Yeah.
Lakini ukitazama kwa makini hakuna mtu ambaye amefikisha album 5 tangu aanze muziki. Kwa kipindi kifupi ambacho nimekuwa kwenye game miaka 8 sasa hivi. Kuna watu zaidi ya miaka 10, miaka 15 kwenye muziki lakini bado hajafikisha album 5. Kwa kuendelea kufanya albums nyingine ni kama ku outshine wengine. Kwa hiyo albamu yangu ya 5 na ya mwisho, sitofanya album tena.
Okay. Wow.
mpaka pale itakapotokea kuna msanii mwingine amefanya album 5.
5.
Kwamba ni unapumzika mpaka wakufikie alafu tunaendelea pale ulipoishia.
Amekuambia ni kama una outshine.
Kwa sasa hivi
Yeah.
Unaelewa?
itakuwa single after single maana yake.
I like that.
Kamati kwa wapi sasa?
Kamati ndo ndugu
Sisi hapa tuko hapa.
Kamati labda waniambie wanataka kuona
zetu pale.
Fungua.
Tungependa tuone.
fungue. Hili ni bango tu.
Kwanza ungeita
Ehe.
Lakini kilichokuwepo ndani ni kitu ambacho nitakabidhi kamati.
ndio.
Okay.
Afu wao watakuwa na maelezo nao.
Kwa hiyo inabidi kamati iongee kwanza ndo tufungue.
Yes, kamati inaongozwa na nani?
Joyce.
Joyce, Karibu mwenyekiti wa kamati.
Asante.
Tuambie maandalizi yamekaaje mwenyekiti?
Sasa kabla mwenyekiti hajasema, nilikuwa nataka kwanza niwakabidhi mzigo ambao nimewaletea.
Asante.
Kabisa.
Sawa.
Yeah.
Ufanye zoezi la ukabidhi.
Kwa sababu umeona tu ni timu nzima ya Konde Gang tumekuja hapa tarehe 25, kila mtu anaijua.
Yeah.
Tarehe 25 kila mtu anaijua kwamba nini kinachokuja kufanyika, lakini nilikuwa natamani kwanza niwakabidhi kamati nilichowaletea, then wao watakuwa na maelezo nacho zaidi.
Ndio.
Okay.
Sawa.
Okay.
So mwenyekiti wa kamati, nilikuwa naomba usimame na kamati yako nzima.
Yeah.
Acha tusimame.
Mimi nafikiri wote tusimame. Mimi nafikiri
Yeah.
Tusimame kwa pamoja.
Yeah.
kwa heshima ya 005 wote tusimame.
Yeah.
Bwana, kwa wewe ambaye uko nyumbani, zoezi ambalo linaendelea sasa hivi ni makabidhiano hapa. Kuna kamati, lakini Konde Gang ipo hapa, Transformer wapo hapa, jioni ya leo tupo hapa. Unaweza kufuatilia live and direct kupitia EFM account yetu ya YouTube. Tunatumia EFM Tanzania. Pita kule ili uone zoezi ambalo linafanyika.
Yeah.
Spy inaitwaje?
Inaitwa
So santuri hilo eh?
Santuri LP. Twende na ipi?
Tupe maelekezo mkubwa.
Ai jamani, tumeiona Santuri.
Sio Santuri,
Tumeiona.
Kwa watu ambao,
Sasa unatetemeka mwenyekiti.
Iona.
kwa yule ambaye asiyejua tumekabidhi kitu gani, kwa yule
Sawa.
Ndio.
ambaye ajue tumekabidhi kitu gani, hii ni CD. Tunamaanisha kwamba tumekabidhi muziki pale ambapo muziki unafanya nini?
Ndio. Unaongea. Muziki uko sehemu salama.
Huu ulinzi wote unaouona haujaja kuleta pesa, haujaja kuleta dhahabu, usije
Ndio.
Yeah.
ukadhani ni gold.
Ndio.
Huu ni mziki unaoongea na umekabidhiwa mziki unapo
Ongea.
Ongea. Na
tarehe 25.
Mziki umekuja ukabidhiwa.
mzigo umefika. Kamati jamani, kwanza mgeni rasmi akae, kamati ikae. Wala balaa ni zito kwa namna ambavyo unaona maandalizi yanakwenda.
Yeah.
Inaelekea tarehe 25 mwezi wa 5, itakuwa ni shughuli kubwa sana na ya kipekee.
Kabisa.
Na pengine siku hiyo City Boy atakubali sasa rasmi.
No, nakukubali nakubali. Uwaga tu kuna vipengele napinga, ila na maswali yangu tuanze. Labda dress code zinaendaje endaje?
Okay, ukiangalia huu mziki wenyewe ni wa gold, lakini Konde hapa amevaa black.
Yeah.
Black, yes.
Kwa tunamaanisha tunaenda black and gold.
Black bow tie fulani. Okay.
Yeah.
Imekaa poa sana.
Kwa mabibi zetu inabidi watupie gold fulani hapo.
Black and gold. Lakini pia muziki unaongea kwa watu maalum kwenye hiyo siku tarehe 25.
Ndio.
Okay.
Najua kuna watu wengi sana wananisupport. Tukisema tuuze meza au tuuze ticket, Mlima City hapawezi kutosha.
Yeah.
Kabisa.
Hapawezi kutosha kabisa. Na hii ni kwa mara ya kwanza tu event ambayo itaruhusu kumbi mzima Mlima City. Ujue watu wakienda Mlima City pale kukiwa na event ambazo zinaingiza labda watu 1000 2000, wanahisi kwamba Mlima City ule ukumbi ndio umeishia hapo. Ule ukumbi unafunguliwa.
Kuna milango inakuwa haijafunguliwa.
Yaani the way unavyo book ndio unakufunguliwa. Kwa mara ya kwanza, for the first time, ndio tunaenda kushuhudia Mlimani City ule ukumbi ni mkubwa kiasi gani, kwa
Ndio.
Okay.
sababu tumebahatika kupata ukumbi mzima.
Yaani wewe hujauvunja umechukua.
Made it 24.
Yes, kabisa. 2024
Album ya tano, bro. Don't dare me, bro.
imekuwa njema sana kwako Harmonize.
5 album in the game, bro. I'm a goat. And from today, there's no more big three. I'm just big one.
Yeah.
Kwani Big 3
For sure.
Kwani Big 3 ilikuwa nani na nani?
ilikuwepo mwanzo?
I don't know.
Aba you saying?
Nasikia tu
Big
Big 3 ni nani?
mtandaoni.
One ni leo au tarehe 25?
Nadhani kuanzia tarehe 25.
Ndo utakuwa God all alone.
Big one.
Lonely at the top. Yo.
Hivi ili uwe goti inakuwaje? Yaani vigezo gani vinakufanya uwe goti? Kwa tafsiri yako wewe.
Nadhani tuwape nafasi na kamati kwanza waongee. Tutaibua hayo mambo, tutakuwa na siku rasmi kabisa tutakuja kuzungumza.
Yeah. Mimi na swali langu. Kwani hawa wanakamati yani shughuli yao ni nini hasa?
Ehe,
Yaani na afu na wanakamati pia ni wafanyakazi wenzetu wa EFM, kwa kidogo wanapata ukakasi.
wanakamati karibuni.
Yeah.
Asante sana. Kwa niaba ya wanakamati wenzangu, mimi ni mwenyekiti, kwa hiyo nawawakilisha. Na kwanza kabisa tunamshukuru Konde kwa kushirikiana pamoja nasi kwenye kuandaa huu mchakato.
Yeah.
Na rasmi tu niwaambie kwamba huu mchakato haujaanza jana wala juzi. Kama tunavyojua mchakato wa album Ni unatumia muda kidogo. Kwa hiyo ni zaidi ya mwaka mmoja na nusu kama wanakamati tumekuwa tukilifanyia swala, tukifanyia kazi hii project.
Yes, yes.
Kwanza hii ni project zaidi ya mwaka mmoja na nusu, na tunakubaliana kwamba hii ni project.
Mwaka mmoja na nusu. Mwaka mmoja na nusu. Okay. Konde 005 for everybody ni project.
Ni project.
Okay.
Kwa hiyo hata tukizindua pale ile tarehe 25 tunatarajia hiyo ni project endelevu.
Okay.
Kwa hiyo kama wanakamati tumejipanga vilivyo kwanza kuhakikisha kwamba umeona Konde amesema muziki unaongea na ametukabidhi sehemu ambapo muziki unaongea.
Okay. Yes.
Yeah.
Kwa hiyo tunataka tuthibitishe umma kwamba tulishafanya Afro East, watu wanajua, na tumeshafanya concert nyingi nyingi za hadhi ya corporate events.
Yeah.
Na pale Mlimani City tulifanya kitu classic. Na this time around nawahakikishia kwamba kwa maagizo ya kamati tunaenda kuua, tunaenda kufanya show yenye hadhi ya kimataifa.
Mara ndio.
Yeah.
Hiki ndio kamati walichoniagiza kwamba watu wajiandae, na kwa sababu ni all invitees tunatarajia pia hii show yetu itakuwa live. Kwa hiyo Tanzania nzima, sio tu Tanzania, unajua tuko na ni zaidi ya nchi 17 TVE.
Okay.
Kwa hiyo watu wakitune in hapo
Yeah.
Afrika inakuwa inaona, yes.
yes, Afrika. Kwa hiyo watu wajiandae hivyo na kuelekea hiyo hadi tarehe 25 tuna mambo mengi sana tumeandaa. Kwa leo ni kamati day and then tusubiri what is next baada ya kamati day.
Okay. Kwa kamati day.
Yeah.
Leo ndo rasmi, yani kamati imezinduliwa sasa.
Yeah, kamati imezinduliwa na tumeikabidhiwa. Unajua ukimwona Harmonize unaona maisha yake ni muziki. Kwa hiyo kitendo cha kuja kwetu kutukabidhi muziki na kushirikiana kwenye mchakato mkubwa wa kuandaa hii project ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ni shout out kwa Harmonize, lakini pia taasisi kwa ujumla kwa kuandaa hii project.
Yeah.
Mara mwisho tunafanya jambo na Harmonize ilikuwa almost wiki kama 200 na zimepita kwenye album ya Afro East.
Yes.
Hapo wiki
17.
200.
200.
17.
7, umeona ni muda mrefu kidogo. Na hapo umetuahidi kwamba tunakwenda kuua tarehe 25 mwezi wa 5.
Kabisa.
Tunakwenda kuua vipi? Mimi nataka tuwatishe wanaotusikiliza sasa hivi.
Asante.
Okay, labda tu kama nilivyosema leo mimi sio siku yangu ya kuzungumza, lakini kazi yetu hapo mwenyekiti wa kamati alipozungumzia, na mimi niweke tu ile swala sawa.
Ndio.
Kama nilivyozungumza kwamba ule ukumbi wa Mlimani City kwanza tumebahatika kuupata wote for the first time. Sidhani kama kuna msanii au kama kuna mkutano wa mtu binafsi ushawahi kufanyika tukapata likapatikana lile eneo lote la Mlimani City lote kabisa.
Kwanza parefu bei yake pale. Sio parahisi.
Kabisa. Kwa hiyo for the first time. Lakini pia kama ulivyozungumza kwamba ilikuwa ni wiki 217 since mara yetu ya mwisho kufanya event pale Mlimani City.
Yes.
Na ilikuwa ni unbelievable, kila mtu anafahamu Afro East launch yake ilikuwaje. Hata mimi mwenyewe pia nimeshajaribu kucompare kufanya matukio tofauti tofauti ambayo yanaweza kufikia pale. Lakini nadhani nikasema tuko na miss EFM na TVE kwa pamoja, kwa sababu hii
Yeah.
Ndio.
combination tunavyokutana, of course na Mwenyezi Mungu anaweka mkono wake na watu wanakuwa wana furaha kama unavyoona hivi inaitika.
Inaitika.
Kwa hiyo mimi nadhani tarehe 25 itakuwa ni siku nyingine ya kuandika historia nyingine. Na kikubwa natamani wa inspire na kuwahimiza watu na sio kuwatisha, kwa sababu unajua ukisema kuwatisha mtu mwingine anasema bwana tuone itakuwaje. Lakini ninachojaribu kuzungumza ni kwamba tu natamani watu wawe ready, kwa sababu tunachotaka kukifanya sio kitu cha kawaida, na tumejiandaa vizuri. Lakini pia kwa wale wasiofahamu, ukiniuliza kwa nini Harmonize amechagua EFM au EFM imemchagua Harmonize, naweza nikaanza kwa kujibu kwamba Harmonize amechagua EFM kwa sababu anaamini ni sehemu sahihi. Lakini when it's come to production wise, boss wetu alikuwa amesafiri bwana, alikuwa China hapo.
Ama container ameshuka.
Container ameshuka.
Tuna container 4 hapo chini.
Unaongea mziki mpya.
Kwa hiyo hapa mimi naamini kabisa mwanakamati usikute wana container day. Hawezi kukosa container day.
Unavizia siri za kamati. Tunataka hiyo exclusive hiyo.
Oh.
Ipo, tumejipanga.
Yani kuna vifaa ambavyo vitafunguliwa maalum kwenye, ndio.
Ehe, sio, umeelewa? Sasa container la China babu, si unaelewa? Itakuwaje? Kwa hiyo mimi niko so excited. Na ukiniuliza kwa sababu gani EFM amemchagua Harmonize kushirikiana nami, mimi naamini kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri sana Tanzania.
Kabisa.
Na taasisi kama ilivyo kubwa, kuna wasanii tofauti tofauti wanapeleka proposal kwamba bana tufanye kazi.
Yeah.
Umeona bwana, tufanye hichi tufanye kile, lakini mpaka wao wamenichagua mimi, wanaamini kabisa naweza nikadeliver kitu, na kutokana na historia iliyokuwepo na vitu ambavyo tushawahi kuvifanya kwa pamoja, naamini hiyo imetengeneza trust kubwa kwa taasisi kama EFM kuniamini na kusema okay, Harmonize tarehe 25 tufanye kitu cha pamoja.
Ndio.
Kiukweli mimi nitoe tu shukrani za dhati kwa wafanyakazi wote wa EFM kiongozwa na mkurugenzi ya Majizo, my brother, I'm so excited na naamini nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, kama nilivyosema kwamba pale ni padogo sana, mimi nasapotiwa na watu wengi sana. Kwa hiyo nikisema tuuze tiketi pale itakuwa ni vurugu pale. Nikisema tuuze meza pale itakuwa hapatoshi.
Kabisa.
Umeona, kwa sababu kila mtu anatamani kuja kushuhudia. Sijafanya event classic kama hiyo Dar es Salaam kwa muda mwingi, especially Mlimani City, na event ya aina hii ya maandalizi ya aina hii. Kwa hiyo nikisema bwana nafanya, kila mtu anatamani kuja kwa sababu kila mtu anajua Afro East ilikuwaje uzinduzi. Kwa hiyo tutengeneze tu invitees only. Yule ambaye atakayepata mwaliko, hakuna kadi au tiketi itakayouzwa.
Sema hii kikubwa sana hii hapo.
Kwa atakayepata mwaliko basi nashukuru, lakini hata yule ambaye atakosa basi asione kama ni he's not or she's not part of this history. Mimi naamini watu wengi wanasupport, kwa hiyo watatazama live kupitia tambara letu, as long as kwamba tuna tambara letu kubwa hapa
Nasikia mtu akipewa mwaliko,
La Waswahili hili.
TVE la Waswahili, kwa hiyo utaangalia popote ulipo.
Ndio.
TVE na YouTube.
Yeah.
inabidi lazima awe na gari fulani la hadhi fulani ndo aweze pia kuingia. Yaani sio tuna mwaliko afu na bajaji umeachwa barabarani unatembea tata. Wewe na gari fulani hivi kuna parking ndo unaweza kuingia. Unless otherwise inabidi sasa au ni kusikia.
Yaani ni
Konde Gang for everybody bwana.
Ndo nilivyosikia siku ya uzinduzi.
Konde Gang for everybody. Na ndio siku ya uzinduzi. Naweza nikasema hapana, kwa sababu kama unavyojua Konde Gang is for everybody, lakini pia TVE ni hapa ni Uswahilini bwana, hapa ni kwa Waswahili. Kwa sio Waswahili wengi ni matajiri.
Kabisa.
Lakini tu kama ukipata mwaliko na hauna usafiri, basi hakikisha tu kwamba unafika mapema, umependeza, unafika mapema, kwa sababu watakapoanza kuja watu wenye usafiri inawezekana usipate nafasi ya kupita.
umependeza
Kwa hiyo wale wenzangu Waswahili wenzangu ambao watapata mwaliko wafike tu mapema, kwa sababu ikifika muda wenzetu ambao wametutangulia
kimaendeleo.
Vipi
kimaendeleo.
Sema
kama dress code haijaenda vizuri hivi, labda na suti yangu nyeupe kali?
Hapana, ndo tatizo hilo,
Hapana.
usitokee,
ndo tatizo.
Dress
usije.
Rudi nyumbani.
code izingatiwe.
Dress code lazima izingatiwe, black and gold.
Black and gold.
Yeah.
Mwenyekiti, una lolote la kusema?
Hapana, labda kwa upande wa wanakamati wameniahidi kwamba umeona Harmonize ameshatoa exclusive yetu. Tumejipanga leo ni kamati day, then itakuja container day na kuna
Ndio.
Kumbe Container Day iko serious.
container day ipo serious. Tumejiandaa kufungua sound nene. Yaani tunafungua kwenye makaratasi, kwa hiyo watu wajiandae.
Okay.
Yeah, na hiyo siku Harmonize atakuwepo pale.
Hebu labda tungetupa vidodosa ili na sisi kama watu fulani tukae tukiwa tunawafuatilia tuone hiyo lini, hii lini, hii lini.
Unajua zimebakia siku 10, si ndio?
Yeah.
Mpaka kufikia
Leo tarehe 15 kabisa.
Yeah.
tuseme zimebakia siku 10.
Yeah.
Kwa hiyo kila siku kutakuwa kuna kitu tunaambiwa kuhusu kuelekea tarehe 25.
Yeah.
Kabisa, kabisa.
Kwa sababu ni siku ya muhimu sana, mimi pia nitakuwa nawakumbusha.
Hivi kwa nini tarehe 25 mwezi wa 5?
Kwenye Instagram sasa.
Ni albamu yangu ya 5.
Alafu 005.
Yaani ni 555.
Nimekuelewa.
Nice.
Hatari sana. Sawa bwana Harmonize, huu ndio muda wako wa kusema na Waswahili ambao wanakusikiliza. Kama unataka kualika, unataka kuambia chochote kuelekea tarehe 25, karibu.
Mimi niwashukuru tu na mmekuwa mkinisupport sana Waswahili wote ambao mnanitazama na kunisikiza sasa hivi. Sitakuwa msemaji sana, tutafuta siku nyingine ya kusema. Leo ilikuwa ni nafasi ya kamati kuzungumza. Mimi nimedandia tu juu hapo kuweka tu msisitizo, na kilichonileta zaidi ni kukabidhi muziki kwa hapa ambapo muziki unazungumza.
Ndio. Umefika sehemu salama kabisa.
Kwa hiyo sitakuwa na mengi sana ya kusema. Mimi ni washukuru tu kwa kunisupport tangu nimeanza, na nikifika EFM naona kwa ni nyumbani, mnanisikiliza, mnanitazama hapa. Kwa hiyo nawashukuru sana, na wale ambao watapata nafasi ya kupata mwaliko basi karibuni sana, naamini hamtajutia.
Sema una balaa baba. Yaani umechukua ukumbi mzima, alafu hamna mtu ananunua meza wala hamna kiingilio. Yaani kama naiona kunchinda kunilu.
Yaani we la nunua suti tu.
Itakuwa hatari sana. Yaani mimi ni suti tu. Na sisi lazima tuwepo timu ya jioni ya leo.
Utakula, utakunywa, utaenjoy muziki mwishowe.
Kibabe sana baba. Mimi nikutakie kila la heri Harmonize kuelekea 005 tarehe 25 mwezi wa 5.
Shukrani sana, shukrani sana, shukrani sana, shukrani sana.
Amesema tarehe 25 tutajua.
Wewe ni familia. Respect.